Anasikiliza pia kutoka katika chumba kile maalum cha VAR kuona kama mambo yatakuwa namna ambavyo ameona vile, lakini kwa uamuzi wa kwanza ni mkwaju wa penalty, tuta lile pale Pemelengo
Hakika dakika chache zilizopita Stars wameonyesha kuongeza kiwango kikubwa cha kujiamini, namna ambavyo wanaweza kutengeneza nafasi na kuingia kwenye box, na hivi ndivyo ambavyo shambulizi lilikwenda kutengenezwa. Mpira ambao ulianzishwa na mlinda mlango Yakub Suleiman Ali kupitia upande wa kushoto kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, alikwenda kumpasia bull striker Clement Mzize ambaye alikwenda akatembea pasi kwa Faisal Salum ambaye alikuwa ni Mudathir Yahya Abbas ambaye alikwenda kuweka mpira njiani akiwa anakimbia kulitafuta lango. Mlinzi wa kati Frank Tologo angefanya nini zaidi ya kufanya madhambi kwa Clement Mzize ambaye pengine atakwenda kunufaika na mkwaju wa penalty kama ambavyo tayari mwamuzi wa kati alikwisha kuamuru.
wakikwambia define pasi aliyopiga Mudathir Yahya Abbas kwenda kwa Mzize ilikuwa ni pasi ya maana kwelikweli, wakati kocha wa Burkina Faso akiangalia mambo yanavyokwenda katika dimba hili la Benjamin Mkapa ambalo kwa timu ya Burkina Faso ni wageni, lakini wapo katika fainali na katika mchezo pia ni wageni vile vile, Tanzania wakiwa ni wenyeji wa mashindano, ni wenyeji wa mchezo huu. Mwamuzi Bekwasa kutoka Algeria akiwa amefunika mkwaju wa penalty baada ya Frank Tologo kumchezea foul mchezaji nyota hatari promising striker wa Taifa Stars Mzize, na tayari mpira katika kidoti cheupe nyeupe kwenye kidoti cheupe. Huu ni mpira ambao anao Sop Abdul Suleiman, ikiwa ni penalti ya kwanza ya fainali za kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2024. Je, Sopu atakuwa mchezaji wa kwanza Afrika kufunga goli la kwanza katika fainali hizi, au golikipa Laji Ibrahim Sanu atakuwa wa kwanza kusave penalti ya kwanza katika fainali hizi za kombe la mataifa bingwa Afrika? Tunazo dakika, uwanja umetulia, Sop akipigwa extreme close up shot, kitazama sura yake na golikipa, kila mtu anawaza kwa namna yake. Wacha tuone hii, pengine itakuwa ni bao la kwanza la mashindano na Tanzania itakuwa ni ya kwanza katika mechi ya ufunguzi ya fainali hizi. Pamoja Kenya, Uganda na Tanzania zikihost ama zikihoji mashindano haya. Sop, Tanzania inamtazama, Afrika inamtazama. Amesharudi kuhesabu hatua kadhaa nyuma. Tazama katika nafasi, Sop Abdul Suleiman Sop, golikipa Laji Ibrahim Sanu anaweza kabisa labda kwamba kufungwa goli la kwanza la mashindano. Sop anahitaji kumpa EFT receipt ya TRA kama hapa Tanzania anafunga bao maridadi, mashabiki wanafurahi, Tanzania inafurahi. Ni bao la kwanza la mashindano, bao la kihistoria, bao ambalo linaweka alama kwa Sop yeye binafsi, linaweka alama kwa Tanzania, la kwanza la mashindano. What a penalty! Goalkeeper Laji Ibrahim Sanu, Charlie Hoi Bintabani Bemelengo.
Utulivu wa hali ya juu sana na namna ambavyo amekwenda kuweka ule mpira kambani. Abdul Suleiman Sopu, nyota ambaye unaweza kumtegemea kwenye nyakati ngumu na kwenye nyakati ambazo unahitaji mtu ambaye anaweza kufanya jaribio pasi na kukosa, nyota ambaye aliwahi kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya AFCON ya vijana.
Ni 2 kwa Taifa Stars, ni 2 kwa Tanzania. Hapa Dar es Salaam hali ni nzuri.
Na hivyo ndivyo ambavyo ilikwenda kuangaliwa kwenye VAR, ikithibitika mlinzi wa kati Frank Tologo wa Burkina Faso alikuwa kwenye eneo ambalo alimuondoa Eid Suleiman Nado kuwa kwenye eneo la kuotea, nyota ambaye alikwenda akaenda kuchopa ule mpira na kumtafuta Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiweka mpira kwenye kamba. Tazama combination nzuri, Mohamed Hussein kwenye nafasi wa Teheda, namna ambavyo bao limetengenezwa, namna ambavyo amekwenda kumalizia ule mpira kwenye kamba, unakupa tafsiri sahihi ya namna ambavyo modern fullback anatakiwa kucheza. Lakini winga Eid Suleiman Nado, utulivu wa hali ya juu sana, akiweka mpira kwenye